Njoo pita. Wewe inuka njoo. Pita.
Hayo ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu. Nilitafakari nikasema leo, hebu tumshukuru Mungu. Zaburi ya 136 nasema tumshukuru Mungu. Huyu mwimbaji au mwandishi wa hiyo Zaburi anasema kwamba mtukuzeni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mungu amekuwa ni mwema mno kwetu. Ndugu yetu yuko salama, na kama tunavyomwona siku zote anakuja amejaa furaha nyingi. Haleluya! Sio kwamba anapenda hali aliyo nayo, lakini anajua yuko Mungu juu mbinguni anayempigania. Haleluya! Hivyo sisi hatupaswi kuhuzunika, tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana, wewe ni Ebeneza. Hata sasa Mungu umetenda yale ambayo sisi hatuwezi kufanya, yeye amefanya nini? Sababu anamjua mnyonge kutoka juu mbinguni alipo. Yeye ndio Mungu mwenye nguvu, muumba wa vitu vyote. Yeye ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haleluya! Yeye ni yote katika yote. Hakuna mamlaka iliyo juu ya Mungu, bali mamlaka zote ziko chini ya Mungu. Haleluya! Anaweka mamlaka kwa mapenzi yake mwenyewe, iwe nzuri iwe mbaya. Ya ubaya anaiweka kwa ajili ya siku ya ubaya, ndio Biblia inavyosema, na mamlaka nzuri anaiweka kwa ajili ya mema. Haleluya! Kwa huwezi kujua ubaya kama wema haupo, huwezi kujua wema kama ubaya haupo. Bwana ameviweka vyote viwili ili tuweze kupambanua mema na mabaya. Hebu tuombe. Naomba kila mmoja aseme tu, Mungu asante kwa kuwa mpaka siku hii ya leo tumeendelea kuona uaminifu wako. Tumeendelea kuona Mungu ukimtetea ndugu yetu. Umeendelea kufichua, haleluya, yale tuliyokuwa hatujui. Mungu umeendelea kutudhihirishia kwamba ndugu yetu hakuwa na hatia, hakuwa na kosa, na hii kesi haina mwanzo, haina sijui Waswahili wana msemo mmoja wanasema haina mbele wala nyuma, sijui kama ni sahihi, lakini haina mashiko. Ni kitu cha kutengeneza tu, lakini Mungu yupo ambaye hatamwacha mdhalimu. Haleluya. Mwonevu huwa hana nafasi milele. Bwana asifiwe. Mwinue Mungu, mwambie Baba asante, tunajua umemtetea. Tunajua unapigana upande wa wenye haki, wako wengi. Yeye ni kielelezo, lakini wako wanaoonewa wengi, wamejaa kwenye maselo mbalimbali. Tumwambie Mungu, onekana. Umetenda, tenda tena Bwana. Hebu tuombe. Natamani kila mtu aombe. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kila mmoja asimame. Huwa nashangaa napoona wengine wakati. Naomba kila mmoja aombe kwa lugha yake, kwa Mungu yule ambaye anamwamini. Hata kama we ni dini nyingine, lakini wote ni wa Mungu. Haleluya. Wote ni wa mja, ni wa Mwenyezi Mungu. Mwambie Baba asante kwa matendo yako makuu uliyotutendea. Umefichua Bwana kwamba ndugu yetu alisingiziwa tu, na najua Baba umefika wakati wa kumweka huru. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema asante Bwana. Tunakubariki wewe uketie juu katika kiti chako cha enzi, kiti cha rehema, kiti cha fadhili, kiti kikuu cha enzi ambacho kiko juu ya viti vyote. Wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, na sisi ni kazi ya mikono yako. Tunasema asante Bwana. Hakika ndugu yetu amepita katika bonde la uvuli wa mauti. Mwandishi wa Zaburi ya 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Tena wewe ni mwaminifu. Anasema kwamba Haleluya. Hakuna mahali ambapo yeye Mungu ni mdogo alafu wanadamu wako juu. Tuombe. Takatifu, takatifu. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 34. Jamani, nataka afande asinicheleweshe kwa sababu leo nina neno. Bwana asifiwe. Zaburi ya 34, Zaburi Daudi alimshukuru Mungu hata katika kipindi kigumu, na alimwamini Mungu kwamba Mungu atampigania. Na sisi tunamwamini Mungu na tunaamini kwamba Bwana ameshatenda tayari. Haleluya. Tulikotoka ni mbali na Bwana amekuwa pamoja na ndugu yetu siku zote. Zaburi ya 34 inasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, wanyenyekevu wasikie wafurahi. Tukuzeni Bwana pamoja nami na tulitukuze jina lake pamoja. Mstari wa 15 mpaka 19 namalizia hapo, nimeruka mingine. Unasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake huwasikia kilio chao. Uso wa
Lakini uwapo mamlaka tena wanadamu, Baba, mamlaka hayo hayo Baba yakapate kuonekana kwa namna kwa jinsi isiyo ya kawaida na
Tunaenda kuona matendo yako makuu, tunaenda kuona sauti zako, tunaenda kuona umefanya Bwana hata siku ya leo.
Mungu wetu na Baba yetu,
Habari za asubuhi. Naomba tuondoe vilio kwenye simu zetu, alafu tujikabidhi kwa Mungu. Mama, karibu tuongoze kwa maombi. Tusimame jamani.
Njooni, njoo, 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 njoo. Hebu pita askari hapa, njoo, njoo pita. Wewe inuka, njoo. Pita. Pita. Njoo.